Baba wetu atakubariki. Kwa hii nafasi nilikuwa nikiangalia kama penye tumefika kama kanisa na vita yenye tumekuwa nayo, vita ya hali tofauti, wengine kibiashara, wengine hata kijamii, familia, unakuta ya kwamba kuna vita nyingi. Nilikuwa nikiangalia ni funguo gani tunayoweza ichukua ili tupate ushindi. Na siku ya leo nikasikia ndani yangu ningetaka kukuletea hii funguo na nikufunze juu ya hii funguo ambayo itakusaidia kumaliza na kushinda hata janga ambayo imetukalia. Maana tukijaribu katika njia zetu, hekima na maarifa ya mwanadamu haiwezekani, lakini tukichukua hii funguo yawezekana, kwa sababu Mungu wetu anaweza. Ningetaka kuongea juu ya funguo ambayo nimeita juu ya prayer and fasting, na nikunenee kidogo juu ya maombi na kufunga kidogo, ili tupate hii funguo na tuitumie, na ili tuone hali ambayo imetukalia, tuone vile Mungu atakavyoingilia. Na ninaamini ya kwamba Mungu wetu atatutetea katika jina la Yesu. Ningetaka tufungue neno kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 17. Ya tutaona mstari wa 21, lakini ningetaka kidogo tuangalie kutoka mstari wa 14, halafu tujifunze kutoka pale, na ninaamini Mungu wetu atakubariki. Na Biblia inasema, wacha nisome. Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huyu kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, Bwana, sisi hatukuweza kumtoa. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala haitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Jina la Baba wetu lipewe sifa. Ningetaka kukuletea hili neno kwa ufupi, na Biblia inatuambia kwamba ni siku moja pakaja mtu na akapigia Yesu magoti, na alipopiga magoti akamlilia Yesu, akamwambia, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Yule mtu hitaji lake likafanya afike kwa Yesu, lakini tunaposoma hapo chini unakuta ya kuwa hata kana kwamba alienda kwa Yesu, kuna mahali pengine alikuwa amepitia, lakini kukashindikana. Na penye alipitia kwanza, alipitia kwa wanafunzi wake, na akawaambia wanafunzi wake shida yake, lakini wanafunzi wake wakashindwa kuitatua ile shida. Na ndiposa akachukua hatua ingine kwenda umbali kidogo. Na kusema ukweli ni ya kuwa alielewa na alikuwa katika moyo wake alikuwa na ile the faith ya kwamba nikipelekea wanafunzi huyu mtu wangu, maisha yake na hali zake zitabadilika. But it was not so. Haikugeuka, aliendelea kuwa na shida.
Aliendelea kuanguka, kifafa kiliendelea kumshinda. Na huyu mtu akasema, ndiposa tumegundua, akasema kile sasa nitakachofanya, wacha niende kwa Yesu. Na ndiposa akaanguka miguuni mwake, akamwambia Bwana ni rehemu. Alafu akaanza kuongea shida ambazo zimepata kijana wake. Akasema shida ya kwanza, kijana wangu huanguka majini, huanguka motoni. Hivyo ni kusema ukiangalia yule kijana alikuwa na alama nyingi, alama za kuchomwa, alama za cha moto, alama za kuanguka na kupigwa, alama hata karibu aguke akufe kwa maji, akufe na maji. Lakini Yesu alipomtazama akamhurumia, na Biblia inasema ya kwamba akakemea ile roho chafu ya kifafa, na alipoikemea Biblia inasema ya kwamba ikaondoka na ikaenda. Na hapo ndipo wanafunzi wake, ukiangalia katika neno hapo chini inasema ya kwamba wakati kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha. Praise the Lord. Na ningetaka uangalie kidogo mstari wa 17, inasema Yesu akamjibu akasema, enyi kizazi kisichoamini. Wakati wale wanafunzi wake waliposhindwa na Yesu akaletewa, mstari wa 17 anawaambia kwamba enyi kizazi ambacho hakina imani, kizazi ambacho kisichoamini. Praise the Lord. Na ijapokuwa nilikuwa nikiangalia na ndiposa tutaangalia katika huu mstari wa mwisho wa 21 ili ugundue ya kwamba hata kana kwamba waliamini, lakini kuna kile ambacho kinajenga imani ya mtu ili upate uwezo wa kuangusha na kufungua milango yenye imeshindikana kufunguka kwa kufunguliwa kwa miaka mingi. Yawezekana katika maisha yako na maisha yangu kuna milango nimeshindwa na jamii zetu, baba zetu walishindwa kuifungua. Hata katika hii janga ambayo tuko ndani yake, kuna hii jambo ambayo ni zito. Tumejaribu kutumia funguo ya elimu, tumejaribu kutumia watu ambao ni wasomi ili waweze kufungua huu mlango, lakini imeshindikana. Lakini siku ya leo nimekuja kukutangazia kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake, hata kana kwamba aliwaambia kwamba nyinyi ni kizazi ambacho hakiamini, lakini ukiangalia katika mstari wa 22 anaonyesha ya kwamba kama mungelichukua hii funguo, mungejenga imani yenu, mungekuwa kizazi cha kuamini, na hili jambo halingemshinda, mungeliweza katika jina la Yesu. Na ndiposa akawaambia vile. Alafu aliposema yale maneno, ndiposa tunaangalia katika mstari wake wa 19. Mimi nasema kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Wale watu walipoona vile Yesu amefanya simplicity, kwa urahisi, vile Yesu amefanya hili jambo, hata hakudegomeire, hakutia nguvu nyingi. Waliona amefanya kwa wepesi, wakamwendea faraghani, wakamwambia, kwa nini sisi tumeshindwa kuitoa? Kwa nini sisi tumeshindwa kufanya hili jambo? Yawezekana hata siku ya leo kuna mambo ambayo unashindwa, kwa nini sijaweza? Unashindwa kwa nini hili jambo ligali liko hivi? Nimeliombea, nimeomba siku nyingi, lakini unashindwa kwa nini hili jambo halibadiliki? Hawa wanafunzi walishindwa, kwa nini hili jambo sisi hatukuweza? Na ndiposa Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Praise the Lord. Jambo la kwanza walipomwendea Yesu akamuuliza, kwa nini Yesu hatukuweza kumponya huyu mtu, hatukuweza kuitoa hii pepo? Ninaangalia hii janga ambalo limekutupata, it is a demon. Limetukalia, limekalia biashara zetu, limekalia watoto wetu wako nyumbani. Wiki hii nimekuwa nikisikia na dipoza nasema hii ni pepo. Nilikuwa nikisikia watoto wenye wamepata mimba wa shule ni wengi sana. So ukiangalia hii ni pepo. Kuna hatima, kuna destiny zinaangamizwa. Kwa hivyo hii ambayo tuko ndani yake saa hii ni pepo. Lakini ni vizuri tuangalie na tutafute, ijapokuwa tumeomba, tumetafuta kila aina yote ya kuomba, Lakini haiwezekani. Yesu aliwaambia jambo la kwanza ni kwa sababu ya upungufu wa imani yetu. Praise the Lord. Yawezekana kile ambacho kinachotuzuia tuweze kushinda hii gome, tuweze kushinda hii pepo ambayo imetukalia, imekalia Kenya, imekalia watoto. Watoto wengi wasichana wameharibiwa, vijana vile vile wameharibiwa, wengine wameharibiwa na wameingia katika internet, wamechafuliwa, hawako tena, hawako sawa tena. Lakini kile ambacho kitakachotusaidia ili hili jambo lisizidi kutuangamiza, lisizime watoto wetu kuendelea na lisiharibu the destiny ya watoto wetu, kitu ambacho tunachostahili, Yesu anatuambia jambo la kwanza, lazima tuwe na imani. Lazima imani yako inuke, lakini imani yako itainuliwa kwa nini? Itainuliwa katika hali ya kufunga na kuomba. Praise the Lord. Ningetaka nikuambie jambo moja katika hili jambo, maana nataka wiki hii ambao tunaingia uchukue funguo hii ya kufunga na kuomba na umwambie Bwana, katika jina la Yesu, ninataka kuangusha ngome zote ambazo zimekalia watoto, ngome zote ambazo zimekalia familia, nguvu zote ambazo zimekalia maisha yangu. Nataka kusonga sisogi. Ningetaka kukuambia kuna funguo, na ukichukua hii funguo wiki hii utafungua maisha yako. Praise the Lord. Na hii funguo sio ingine, ni kuomba na kufunga. Na Yesu alisema imani yetu, alafu akasema kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Yesu anazidi kuwaambia, mkiwa na imani kiasi kidogo sana, hii mlima ambao umetukalia, huu mlima ambao unazuia watoto wetu wasisome, huu mlima ambao unazuia tusikutane kama kanisani, huu mlima ambao unazuia wengine wanalala njaa, huu mlima ambao umezuia hata landlords, unakuta ya kwamba haulipwi pesa kwa sababu ya watu hawana pesa ya kukulipa. Praise the Lord. Huu mlima una uwezo wa kuondoka. Kila kitu kinawezekana kama unaweza tumia na tunaweza chukua funguo ambao inayostahili ya kuomba na kufunga. Na siku ya leo nimekuja kukuelezea ya kwamba wakati ambapo tuko nao ni wakati mwingine wetu wa kuchukua hii funguo na ili tufunge na tuombe, hata kana kwamba uko nyumbani. Hii uwezo tukifunga na kuomba, hii maombi kufunga kwetu kutafanya kazi. Nilikuwa nikiangalia mambo hali ya kufunga na kuomba au maombi ya kufunga yanafanya nini katika maisha yetu, na hivyo ndivyo atakayofanya katika hali ambayo tuko ndani yake. Na kitu cha kwanza ambacho ningetaka kusema, wakati tunapofunga na kuomba, na wakati ambapo wiki hii hata ukitangaza katika maisha yako useme mimi nitachukua hii funguo ya kufunga na kuomba, Mungu wetu akiwa juu mbinguni, unapoichukua hii funguo, anaangalia na anaona ya kwamba because fasting is a sign of humility. Atakapokuona umechukua hii funguo, ataona ya kuwa umechukua funguo ya unyenyekevu, umejinyenyekesha. Nilikuwa nikiangalia watu kama Ahabu. Siku moja Mungu akamwambia kwamba nitakuangamiza pamoja na familia yako, maana umenitendea baya. Ahabu akachukua hii funguo ya prayer and fasting, na alipojinyenyekesha mbele za Bwana, Biblia inasema ya kwamba akajinyenyekesha, akakataa kula chakula. Maana fasting ni kutokula chakula, ni kuondoka kwa chakula. Alipoichukua ile funguo, Mungu akiwa juu mbinguni akaona unyenyekevu ndani yake. So kile hii funguo tukiichukua na tuweze kufunga na kuomba, Baba wetu wa mbinguni ataona unyenyekevu na atapishuka kutupigania. Alipoona unyenyekevu wa Ahabu, Biblia inasema ya kwamba akashuka akatumana kwa nabii wake, Akamwambia kwamba nenda uambie Ahabu ya kwamba nimesikia kilio chake, yale nilikuwa nimepanga yatampata hayatampata, lakini yatapata uzao wake. Kwa sababu ya nini? Alishukua ule ufunguo. Hili jambo na hili janga limetupata. Tukishukua hii funguo ya kufunga na kuomba, Mungu wetu aone unyenyekevu, aone humility ndani yetu, ana uwezo wa kuibadilisha na airudishe nyuma yetu, na hii kizazi chetu kipate kupona, hii ndoa ambazo zinaangamia zipate kuinuka, hii biashara ambayo inashuka ipate kuinuliwa tena. So katika hali ya kufunga, it is a sign of humility. Jambo lingine ambalo nilikuwa nikiliangalia, tukishukua hii funguo ya prayer and fasting, nilikuwa nikiangalia prayer and fasting inatusaidia, inasaidia to accomplish God purpose. Itakusaidia kutekeleza makusudio ya Bwana. Wanafunzi hao wa Yesu kama wangejua kile ambacho Yesu alipoangalia ndani yao, kwa sababu hawakuwa nafunga na kuomba, hawakuwa najua kusudi la Mungu ni lini juu ya na hawakuwa akilielewa. So hata kana kwamba wameomba na wamemwekelea mikono, kama wangekuwa katika hali ya kufunga na kuomba, wangejua kusudi la Mungu, the purpose of God katika maisha ya huyu mtu. So wakati tunapofunga na kuomba, unaelewa the purpose. Hata hili jambo ambalo limetukalia, tukifunga na tukiomba, tutaelewa ya kwamba kusudi la hili jambo ni nini. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia baadhi ya watu wengi tunakisia, unakuta watu wanasema hivi, manabii wengine wanasema hivi, lakini sisi tukifunga na kuomba tutaelewa makusudio ya Bwana hata katika hili jambo. Tutalielewa, tutalifahamu, tutaelewa kwa nini hili jambo limekuja, hata kana kwamba shetani limekuja kama lituangamize, lakini tukifunga na kuomba makusudio ya Bwana itatimia, na lile ambalo Mungu alikusudia peke yake litatimia katika jina la Yesu. Praise the Lord. So maombi hii funguo itatusaidia kutambua na kuelewa kusudi la Mungu katika maisha yetu. Jambo lile lingine ambalo tukiomba na tukifunga litatusaidia ni ya kwamba katika hii kufunga na kuomba, tukifunga tutapata, itatupee the spiritual direction. Hatuelewi ni hatua gani tunastahili kuchukua, lakini tutakapofunga na kuomba tutaelekezwa na Mungu katika ulimwengu wa rohoni kile ambacho tunastahili kufanya, spiritual direction. Nimekuwa nikiangalia na ni vizuri ile direction zote ambazo tumezichukua kama watu. Praise the Lord. Lakini kuna spiritual direction. Tukiomba Bwana, tukifunga, kusanitize ni kuzuri, kufanya kila kitu tunachofanya ni nzuri, lakini tukiomba Bwana tunaweza pata spiritual direction ambayo inaweza leta ushindi katika maisha yetu zaidi ya kile tunachofanya. Maana hata kana kwamba tunafanya hiki, hii sio dawa, sio dawa tuko nayo, lakini tukifunga tutapata spiritual direction. Hivyo ni kusema ya kwamba tutapata dawa katika maisha yetu na tutaelewa na tutaelekezwa na Mungu vile ambavyo tunastahili kufanya. Jambo lile lingine ambalo tukishukua hii funguo yetu ya maombi ya kufunga, maana kama hao watumishi wa Mungu wanafunzi wangetumia hii funguo ya kufunga na kuomba, wangeelewa the direction of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu angewaelekeza, wangejua hii pepo hii ambayo imeshika huyu kijana, wangeielewa katika ulimwengu wa rohoni. Shida zingine ambazo tuko nazo tunazielewa kikawaida, tunazielewa physically, lakini hatuzielewi katika ulimwengu wa rohoni. Ukielewa kitu katika ulimwengu wa rohoni, umetapata nguvu kinyume nacho. Praise the Lord. So kufunga kunasaidia mtu anaelewa kitu katika ulimwengu wa rohoni. Unaelewa hili jambo, hii hali ambayo imenikalia, hata kana kwamba shetani anajifisha chini yake. Unaelewa ulimwengu wa rohoni Imetoka wapi, na Mungu anakupea mwelekeo mwingine na unapata kuishinda. Praise the Lord. Prayer and fasting, na tukifunga siku ya leo, jambo lingine litakalo kusaidia, itakupea deliverance from all power of darkness. Kile ambacho tukifunga hii funguo itakusaidia, utakuta ya kwamba italeta deliverance, italeta sima all the powers of darkness. Kuna nguvu nyingi za giza ambazo zimetukalia, tumewekwa katika umateka, lakini tukifunga na tukiomba utakuta ya kwamba the deliverance itakuwa juu yetu, ukombozi wa Bwana. This power of darkness ambayo imetukalia, tumejawa na huzuni, uoga, hakuna kusoka na kuendelea, itarudishwa nyuma yetu. So siku ya leo, it is my prayer, ni wakati wangu mzuri na wako, ni kuambia kwamba it is our high time tutafute Mungu katika kufunga na kufunga, na ili tuweze kupokea. Tukipokea hii funguo tutaweza kushinda. Nilikuwa nikiangalia jambo la mwisho ambalo ningetaka kusema, wakati ambapo tutakapofunga hii funguo ishukue, itakusaidia kutafuta, to seek the presence of God katika maisha yako. Kufunga, it give you way of seeking the presence of God. So katika ile hali ambayo tuko ndani yake, ukishukua hii funguo utapokea, utatafuta, itakupea njia ya kuona uso wa Bwana. Najua katika hii hali tuliyo nayo, kama tutajitoa katika kufunga, watu wengi Mungu anataka waone uso wake, wamuelewe, waelewe yeye, waelewe kusudi lake, wampate, wapatane naye. Lakini tusipofunga hautaelewa na hautaona uwepo wa Mungu katika maisha yako. Nilikuwa nikiangalia katika Biblia siku moja, Esther na Waisraeli wote wa Jews, ikafika wakati ikasemekana watauangamizwa na watauawa. Lakini Mordekai alipoangalia vile anaweza fanya, akaona kile atakachofanya ni kutumana kwa Esther ili Esther amtetee kwa mfalme. Na Esther alipopata ile ripoti akaelewa, hata kana kwamba niko kwa mfalme, sina uwezo wa kuangamiza au kusaidia wana wa Israeli katika hii janga walioko. Nabii inasema ya kwamba Esther akaambia Mordekai, hata kana kwamba mimi niko kwa mfalme, sina uwezo wa kumtetea, lakini kuna mmoja tukiingia na tufast, ana uwezo wa kutushindania. Maana hii shida ambayo iko nasi sio shida ya kawaida, sio physical, lakini hii shida ambayo imetufuata, it is a spiritual. There is demon ambazo zimesimama zinasema kila Jews aangamie. So msipochukua nafasi, akamwambia, akampea direction, akamwambia shukueni siku 3, nami nichukue siku 3 nifunge na niombe, alafu baadaye tutaona kile Mungu atakachofanya. Esther alielewa siri, alijua hiyo shida walio ndani yake sio shida ya tackling, hata kwenda mbele za mfalme. Alikuwa anajua kwamba nikienda mbele ya mfalme siwezi tatua hii shida, lakini nikiingia katika ulimwengu wa rohoni niko na uwezo wa kutatua hii shida. So they fasted for 3 days. Alafu baada ya kufast for 3 days akaingia kwa mfalme. Unakuta mfalme anamuuliza, unataka nikutendee nini? Unataka ufanyiwe nini? Na akasema ya kwamba nataka Israeli, the Jews, iwekwe huru isiangamizwe. Praise the Lord. Na mfalme akakasirika, akauliza nani yule anayetaka kumwangamiza? Through fasting unakuta ya kwamba mambo yanageuka, hali zinabadilika, hali vile ilivyo inageuka na inabadilika. So siri yetu hata wakati huu tukiomba na tufunge, hali itageuka. Ile janga ambayo imetukalia itageuka. Tunalia, tunaumia, lakini tukifunga hii hali itageuka. Kile ambacho hatuelewi utakielewa.
Kile ambacho haukifahamu utakifahamu. So ni wakati wetu wa kufunga na kuomba. Na ndiposa Yesu akamaliza nao akawaambia kwamba jambo kama hili, na ningetaka kusema hata maybe jambo kama hili ambalo limetupata haliwezi kutoka ila kwa kusali na kuomba. Tusiposali na kufunga, yawezekana lidumu na liishi. Nilikuwa nikiangazia baadhi ya watu wengi ambao wanaongea wakati huu, wanasema hili jambo ambalo limetupata tunastahili tujifunze jinsi na njia ya kukaa nalo, maana litakaa nasi. Praise the Lord. Lakini tukijua kufunga na kuomba, sio kusema hili litakaa pamoja nasi, linaweza ondoka na lirudi mahali ambapo lilitoka, maana it is a demon. Wakati Yesu, kwa sababu alikuwa na maisha ya kufunga na kuomba, alifunga ile roho na akaitoa katika maisha ya yule mtu. So I know this demon ambayo imetukalia, hii pepo ambayo imekalia maisha yetu, Yesu tukifunga na kuomba, Yesu ataitoa katika ulimwengu wa maisha yetu na tutakuwa huru, haitatusumbua tena. Ile alama tuko nazo, alama kwa sababu ya hii janga, Baba wetu atatuondolea na utapata ushindi na uzima kwa sababu ako pamoja nasi. So ningetaka nikutie moyo katika wiki hii na maisha siku ambazo ziko mbele zetu, let us seek God in prayer and fasting. Hiyo ndiyo neno ambalo Mungu wetu amenipea wiki hii na akaniambia nikuelezee, funga na uombe, na ili tuweze kuona kile Mungu wetu atakachofanya. Biashara yako iko chini, you just we funga na utakuta ya kwamba hali zitageuka na hali zitabadilika, na jina la Baba wetu lipewe sifa. So Mungu wetu akubariki sana. Ningetaka nikuombee na ninaamini ya kwamba Mungu wetu atakutenda mema. Nashukuru kwa ajili ya wote ambao wanatusikiliza hata wakiwa mbali US, dada wetu Susan, Mr. Muigai akiwa Sudan, na hata dada wetu Sara akiwa Iraq. Tunaamini hata nyinyi mkishikamana pamoja nasi tufunge na tuombe, ile janga ambayo imekalia dunia mzima itaondoshwa juu ya maisha yetu na tutapata ushindi wetu katika jina la Yesu. So kanisa na wowote, wacheni tuamini Mungu na tuombe katika jina la Yesu. Wacha nikuombee tunapomaliza. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, na kushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya pekee ambayo umetupea ya kusikia neno lako, na umetuambia kwamba kuna mtu mmoja aliyoletwa kwako akiwa na kifafa na alijaribiwa na wanafunzi haikuwezekana, lakini alipoletwa kwako iliwezekana. Na wanafunzi walipokuuliza hilo jambo umeliwezaje, uliongea juu ya imani, halafu ukaongea juu ya maombi ya kufunga. Na siku ya leo kama jinsi ambavyo tumekutanika na kanisa, naombea hii neema ya kufunga ili Bwana hili janga na hali iliyowakalia Bwana ipate kuondokea katika jina la Yesu. Natangazia nguvu zote za giza, roho zote za kuwachucha, mipango yote michafu ya shetani, natangaza haitawaweza. Na nimewainua kwa kiwango kingine cha kufunga. Wale maombi ya kufunga, hata maombi ya kawaida imekuwa mlima, imekuwa uzito sana kwao. Naombea uwapee neema ya kuomba na zaidi uwapee neema zaidi ya kufunga, ili tuweze kushinda, jina lako litukuzwe. Tunaamini Mfalme, kukupitia kuomba na kufunga, milango yote iliyofungwa itafunguka. Njia zote ambazo Baba zimefondoshwa, Bwana zitarejeshwa. Uinuliwe Baba na utukuzwe, na wabariki hata walio wagonjwa, walio chini kiimani, walio chini hata kiafya, walio chini kibiashara, walio chini katika hali zote, wanaopitia vita katika ndoa, watoto wao wengine wanawasumbua, wanashindwa wafanye nini. Nimetuma neno la amani, neno la kutuliza, neno la kuangamiza, neno la kuzima kila mipango yote ya shetani. Na ninaamini Mfalme wa falme, hali zote zitakuwa sawa kwa sababu Baba yetu utasimama. Na kushukuru kwa hiyo nafasi, tunajibarikisha kwako Na tunalitukuza jina lako. Pokea utukufu na heshima, hata wakati wapendwa hawa watakaponyosha mikono yao, wabariki na wasimame na kazi yako. Naamini ya kwamba utabariki kazi za mikono yao, hawatapungukiwa. Walio chini utawainua, walio Bwana wanaonewa na shetani kifedha na katika financially, naamini mfalme wa falme, milango yao utaifungua katika jina la Yesu. Natangaza kwao kuwe kwema, kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Uinuliwe Baba na utukuzwe, na kila kitu ni kwako twatia, tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba Bwana na tumeamini. Zote tuseme amen. So Mungu wetu ambariki sana. Tumeshukuru kwa hiyo nafasi mmetupea. Tungeomba msimame na kazi ya Bwana. Hapo chini mtaona paybill na kuna namba ya maombi. Ukihitaji maombi unaweza piga hiyo namba, tutakusaidia. Na hata siku ya Tuesday kama uko na hitaji, siku ya Tuesday, Wednesday, Thursday mpaka Friday, mtumishi wa Mungu anapatikana hapa kanisani. Ukiwa na hitaji lolote unaweza kuja na tutaweza kuomba pamoja nawe. So Mungu wetu akutende mema. Nimeshukuru Mungu kwa kutusikiliza, na hata wapendwa akina John, Devi na my brother, Mungu wetu ambariki sana kwa kuwa pamoja nami siku ya leo. Mungu wetu amtende mema. Tumeshukuru. Shalom, shalom, shalom.
Ekwueme ọgaranya ngadanga, ọbatụla dị mma, Chukwu ọrụ ọgwụ. Ekwueme ihe i kwuru ka ị na-eme. Ọ bụ onye na-atụrụ ugwu ka Chukwu ọma. Ọ bụdo onye na-ekwu ma ikwuchasịa Chukwu ebighị ebi. Naanị gị bụ Ekwueme ihe